Kila Mtanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Ikiwa ni mwanzoni kabisa mwa mwaka 2020 tarehe 11, nikukaribishe mtazamaji wa Mlimani TV katika ripoti za wiki, na leo hii utakuwa nami Filipina Ndwata. Karibu tuwe sote. Na kwa kuanza ripoti ya kwanza wiki hii, afya ya saikolojia vimekuwa na mahusiano makubwa katika mapinduzi ya kiuchumi. Mwandishi wetu John Maganga alifanya mahojiano na Dr. Shukrani Magoti ambaye alieleza mahusiano yaliyopo kati ya afya na uchumi. Tupate ripoti ifuatayo.
Nimeungana naye hapa Shukran Magoti. Shukran, karibu sana katika Dunia Duara.
Asante sana.
Wewe ni mtaalamu wa masuala ya afya na uchumi, lakini pia ni daktari, lakini pia ni mwanasaikolojia.
Yeah.
Unazungumzaje mahusiano kati ya afya na uchumi katika taifa letu kuelekea katika uchumi wa viwanda?
Yeah, katika kuelekea uchumi wa viwanda, ili taifa liwe na uchumi ambao ni bora, ni lazima tuzingatie masuala ya afya. Na ukiangalia sasa hivi tuna changamoto kubwa kidogo ya masuala ya ulaji. Magonjwa mengi yamekuwa ni magonjwa yasiyoambukiza. Sasa tunahitaji tu taifa zima lijue kwamba kwa sasa tunatakiwa kuhama, tutoke kwenye mfumo wa ulaji mbovu twende kwenye mfumo wa ulaji mzuri. Yaani tule chakula ambacho tunachokiingiza kikatusaidie katika kuujenga mwili na kuutunza ili tuondoe uchakavu wa mwili. Kwa mfano ukiangalia sasa kuna changamoto sana za pressure, kisukari, vidonda vya tumbo, mmeng'enyo wa chakula hauko vizuri, constipation. Yote haya yanatokana na ulaji mbovu. Hivyo ni rai yangu kwa jamii kwamba jamii inatakiwa ihame kutoka kwenye mfumo wa ulaji mbovu twende kwenye mfumo wa ulaji mzuri ambao tumekuwa tukiushauri mara kwa mara kwamba watu wanatakiwa kula matunda, wanatakiwa kula vyakula ambavyo sio havijakaangwa. Turudi kwenye ulaji ule ambao sasa tunawaona watu wa vijijini wakiwa wanakula tunawadharau, lakini kumbe ndio ulaji unaotakiwa. Kwa hiyo ndugu mtangazaji, kwa jamii yetu turudi kwenye ulaji wa kawaida.
Labda kundi gani kubwa la watu ambao linaathirika zaidi na masuala ya mlo au afya kwa ujumla katika kuelekea uchumi?
Kundi kubwa ni wafanyakazi wa maofisini, lakini pia wafanyabiashara. Hawa ni watu ambao wamekuwa wanahitaji kile chakula cha haraka haraka. Vile vyakula vingi vya haraka haraka ni vyakula vilivyoandaliwa tu hivyo haraka haraka. Kwa hiyo unakuta anakula lakini hakuna kitu chochote ambacho kinaingia mwilini. Mara nyingi ni vyakula tu kwa ajili ya kupoza njaa, sio vyakula kwa ajili ya kujenga mwili. Lakini kuna vyakula vile ambavyo tukiangalia vyakula visivyokobolewa, vyakula visivyotolewa material mengine. Unakula chakula kikiwa natural, kikiwa pure. Sasa kile chakula ndicho kikiingia mwilini kinaenda kujenga mwili na kuingiza virutubisho vyote vinavyotakiwa.
Ni ushauri wake huo Dr. Shukrani ambao ametuasa tuweze kuzingatia.
Basi kwa taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja katika ripoti nyingine. Baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam pamoja na wadau kutoka taasisi mbalimbali kwa kushirikiana na serikali kwa pamoja katika kupinga vitendo vya ukeketaji kwa mtoto wa kike na kuhakikisha wananchi wamepata elimu ya kutosha juu ya madhara makubwa ya ukeketaji kwa mtoto wa kike. Taarifa yake Aisha Salum inafafanua zaidi.
Kwa kweli kitendo hiki ni kibaya sana. Kama mimi mzazi, naongea kama mzazi, sio serikali. Kwa kweli mtu anayefanya kitu kama hiki anapaswa aadhibiwe. Sasa upande wa serikali ni kwamba kama wanaona jambo hili linaendelea na linatuumiza sisi wazazi, hata watoto pia wanaumizwa, wanaofanya kitu kama kile, wanaofanyiwa yani. Inabidi utungwe sheria ambayo itakuwa kali kwamba mtu yoyote atakayefanya kitu kama hicho adhibiwe.
Kwa ushauri wangu mimi kama mwananchi, kama msichana ambaye nimekereketwa na hivyo vitu vimeniumiza, ambao wanafanya vitu vya ukeketaji. Kwa maoni yangu naona kwamba watu wanaofanya vitu vya ukeketaji waripotiwe, yani jamii kama jamii wasifiche hivyo vitu, watu wanaofanya ukeketaji waripotiwe ili mwisho wa siku serikali iweze kudili na hao watu wanaofanya hivyo vitendo vya ukeketaji.
Swala la ukeketaji ni swala baya sana. Kwa maoni yangu kwamba ni tamko tu la kiongozi wa juu, kwa mfano rais wetu, ni kulitamka tu moja kwa moja hili swala ni bovu, atolee maamuzi moja kwa moja. Sasa swala ambalo halijakaa vizuri.
Swala la ukeketaji ni kweli kama shirika na sisi pia ni wadau katika swala zima la kupinga vitendo hivi vya ukeketaji. Lakini ukizingatia swala kule lilikotokea, hili ni swala ambalo limebebwa na imani au na utamaduni ambao jamii fulani inaishi katika hali hiyo ya swala zima la ukeketaji. Kwa hiyo wanapata elimu lakini bado haijawafikia wengi. Lakini pia kwa kuwa limebebana na masuala ya kiimani au mifumo au itikadi za watu ambao wanaishi katika imani hiyo, wamekuwa wakielewa kwa taratibu au wakiwa wakiamini kwamba huwezi kuwatoa kwenye imani ambayo wao wanaamini kwamba swala la ukeketaji kwao lina manufaa, halafu watoe ghafla ghafla. Kwa hiyo ndio maana unakuta kwamba tunakutana na hizo changamoto. Lakini jitihada ni kubwa zinafanyika na jamii inaanza kupata uelewa, walio wengi wameanza kujua madhara ya masuala mazima haya ya ukeketaji na sasa wanachukua hatua. Na ndio maana hata unavyoona hivi karibuni huyu mtuhumiwa ambaye amekamatwa kwa kukeketa watoto wake watatu, ni jitihada ambazo zimefanywa na wale na jamii ambao tumewapa elimu ya kupambana na vitendo hivi vya ukeketaji. Eneo yote sasa hivi yameshaanza kufikiwa na elimu. Sisi tunatoa elimu kwa wanafunzi shuleni kwamba unapokuwa likizo unaweza ukafanyiwa kitendo cha ukeketaji kwa kuambiwa kwamba unaenda likizo, ukatolewa Mwananyamala ukapelekwa Kipunguni, ukatolewa Mwananyamala ukapelekwa Kivule, ukatolewa Mwananyamala ukapelekwa huko Buza ndani ndani, ambako huko ndio vitendo hivyo vya ukeketaji, au tuseme kule ndio kambi ya ukeketaji iliko, kwa sababu kule ndio kwenye mangariba na kule kwenye jamii ambako ndio kuna maeneo ya asili. Kwa huku Mwananyamala, Kinondoni au Tegeta huko hawafanyi kwa sababu hakuna jamii kubwa au hakuna wadau wakubwa ambao wanashughulika na masuala hayo ya ukeketaji. Lakini iwe kokote kule tunakotoa elimu tunatumia nafasi hiyo kutoa elimu. Na ndio maana hata hao waliotoa hii elimu ya waliotoa hizi taarifa za kwamba kuna baba anakeketa watoto wake wametoka katika makundi ambayo mashirika ambayo yako Dar es Salaam na wanaotoa elimu Dar es Salaam waliwafikia na kuwapa hiyo elimu. Swala kwanza ni kuhamasisha jamii iweze kuelewa nini kabisa hili swala la ukeketaji, lakini madhara ni yapi, changamoto zinazojitokeza kwa wale ambao wamefanyiwa ukeketaji ni zipi. Jamii ikishaelewa hiyo tayari wao wanaweza kupinga kile. Kwa hiyo mimi nafikiri swala zima kubwa ni hilo, kwanza kuhamasisha jamii iweze kuelewa, lakini pili kuunganisha nguvu kama vile ambavyo sasa hivi tumeunganisha nguvu sisi wanaharakati, mashirika sio ya kiserikali, lakini pia taasisi za serikali, wenzetu wa ustawi wa jamii, wenzetu wa polisi, tunashirikiana nao kwa pamoja. Kwa hiyo kitendo cha kushirikiana kwamba unapoongelea masuala haya ya ukeketaji, polisi yupo, mtu wa mashirika yasiyo ya kiserikali wapo, wenzetu wa ustawi wa jamii wapo. Hii inaongeza nguvu katika swala zima la mapambano ya kupinga ukeketaji, tofauti na vile zamani ambapo mtu alikuwa anafanya haya masuala pekee yake. Yaani kama tunafanya sisi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, lakini watu wenzetu wa polisi hawahusiki. Na pengine hata ukienda unaulizwa, kwani nyinyi kwenu hamkeketwi?
Lakini sasa hivi kila mtu ambaye yuko kwenye dawati anajua kabisa kwamba ukeketaji ni kitu cha kukipinga na ni kitu cha kuweza kusimamia kuhakikisha kwamba hiki kitendo halitafanyika tena.
Mwenyekiti wa chama cha Tanzania Labour Party TLP Dr. Agustino Mrema amemwandikia barua Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, barua hiyo ikijaa malalamiko ya hujuma anazodai kufanyiwa zenye lengo la kuondolewa katika ulingo wa siasa. Ripoti ifuatayo inafafanua zaidi.
Barua ni moja njia ya kufikisha ujumbe, na ndiyo maana hata tunga mashairi wanalitambua hilo.
Ninashukuru kwa kunikumbuka, ingawa barua ulionitumia inanitia uchungu.
Wimbo huu uliwahi kuimbwa kuhusu barua umemfanya mwenyekiti wa chama cha TLP Dr. Agustino Lyatonga Mrema kutuma barua kufikisha ujumbe wake kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli, huku barua hiyo ikielezea changamoto na hujuma anazofanyiwa katika medani za siasa.
Ulingo wa siasa. Nikaona niseme mapema, nipige kelele nisinyamaze, na nimeamua kumwandikia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hii barua. Nataka kwa sababu ni mtetezi wa wanyonge, anaangalia maslahi ya watu wanaoonewa, na mimi sasa nimekuwa mhanga, nifikishe kilio changu kwake huyu rais wangu, na mambo nataka kufikisha kwake nitayasema, ni mambo ninayofanyiwa na Chama cha Mapinduzi kwa kupitia serikali yake, serikali zake. Nitafafanua wamekuwa wananionea kiasi kwa tangu lini na wananionea kwa kufanya nini. Nimevumilia sasa basi, nikaona niombe msaada wa rais anisaidie. Mimi matatizo yangu makubwa pengine Watanzania hamuyajui, yameanza kwenye awamu ya tatu ilikuwa inaongozwa na Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Nimejaribu kufanya uchambuzi, nikaona lengo lao walitaka kunifunga mimi Agustino Lyatonga Mrema kwa kunibambikizia kesi, kubambikizia mtu, kumzulia mtu kesi za uongo, za uzushi. Watanzania hawataamini. Lakini ninasema hivyo kwa sababu nina kesi za mahakama. Taonyesheni nakala ya kesi ya mahakama ya Kisutu na nakala ya kesi ya mahakama ya rufani Tanzania.
Licha ya barua yake kusheheni malalamiko kwa hujuma anazofanyiwa, lakini hapa anabainisha wazi ukaribu wake na Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi nimekuwa na urafiki mzuri na Rais Magufuli, mzuri sana. Naweza kusema ni rafiki wa dhati, wa damu. Huyu rais alikuwa karibu na mimi wakati wa kampeni ya uchaguzi wa 1995, 2015. Na alipokuwa waziri wa ujenzi tulikuwa tunashirikiana sana. Nilikuwa mbunge wa jimbo la Vunjo, yeye akiwa waziri wa ujenzi. Tuliweza kujenga barabara ya Marangu Mtoni kwenda Kilema sokoni. Tuliweza kujenga barabara ya Kawawa kwenda Nduoni ya lami, na yeye alifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo tulikuwa marafiki. Kwa hiyo wakati anakuja kufanya kampeni kule Vunjo, hakuficha mapenzi yake kwangu. Aliwaambia watu wa Vunjo, kama mnataka mbunge atakayewafahamu, chagueni Agustino Lyatonga Mrema.
Wala hakujali yeye alikuwa na mbunge wake wa CCM. Alimuignore. Akaambia watu wanichague mimi. Na hata kama hawatanichagua, yeye atanipa kazi.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Meya wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita avuliwa cheo chake wiki hii jijini Dar es Salaam kutokana na madai ya matumizi mabaya ya gari la umma na kutoainisha matumizi ya shilingi bilioni 5.2 zilizopatikana kutokana na mauzo ya shirika la UDA, pamoja na kupanga kamati ya upendeleo kwa Chadema na Kafu. Mwanahabari wetu Aisha Salum anayo ripoti zaidi.
Ni katika kikao kilichohusisha wajumbe na madiwani mbalimbali kilichofanyika leo katika ukumbi wa Karimjee jijini Dar es Salaam, katika kufuatia madai ya kuondolewa madarakani kwa meya mkuu wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita, ambapo maadhimisho ya kikao hicho yamemtoa madarakani meya huyo kwa kupiga kura kwa wajumbe, huku kutangazwa kwa matokeo na naibu meya Omari Kumbilamoto, ambapo jumla ya wajumbe waliopiga kura ni 16, waliokubali ni 13 na waliopinga ni 3.
Kura zilizopigwa ni 16. Mjumbe mmoja ameomba udhuru, wajumbe wawili hawajapiga kura. Uamuzi huu umepitishwa. Baada ya hapa kikao nimekifunga.
Naye meya mkuu wa jiji la Dar es Salaam Isaya Mwita amesema kuwa kuvuliwa kwa madaraka akatai, lakini ingefuata sheria na taratibu, huku akilalamika kunyang'anywa kwa gari la ofisi, kitu ambacho kimemfedhehesha.
Kikao ambacho kimefanyika hapa kimepata dosari mbili. Ya kwanza, tumepata changamoto forgery ya jina la Mheshimiwa Mshamu ambaye yuko nje ya nchi, walishafoji. Na mimi baada ya kufika hapa nilimwambia naibu, kama mna quorum, hebu sasa mnaweza kuendelea. Kumbe hawakuwa na quorum, kwa hiyo wakaenda kuendelea na kikao. Na baadaye nilifanya maamuzi ya kuingia kwa sababu najua usipoingia wanaweza kufanya chochote. Kwa hiyo nikaingia kwenda kudhibitisha. Kwa hiyo tukaingia mimi na Mheshimiwa Boni, Mheshimiwa Kubenea na wengine kwenda kuliona lile. Lakini tukaona mimi nikasaini ili kwanza kupata uhalali wa kukaa kwenye kiti. Nikasaini na Mheshimiwa Kubenea akasaini na wengine wale ili kutokutoa hiyo na rope hawakusaini. Kwa hiyo sasa tulipofika kwenye level ya maamuzi, kanuni ya 84 ibara ndogo ya pili inasema meya ataondolewa kwenye madaraka na 2/3 ya wajumbe wa baraza. Mkumbuke kikao hichi kimeitishwa na 2/3 ya baraza. Kwa hiyo 2/3 ya baraza ndio inapaswa kuniondoa mimi. Kilichotokea hapa, na mmesikia naibu meya amesoma ya kwamba wajumbe wote waliohusika pale ni wajumbe 16 ambao wameunga mkono zoezi hili ni watu 13, na sisi ambao tumekataa ni watu wawili na mmoja alikuwa ametoka nje. Kwa hiyo mpaka sasa hivi, na Watanzania wajue kwamba mpaka sasa hivi hawajapata uhalali wa kuniondoa hapa. Kanuni ziko wazi, na naomba katika jambo hili nimuombe sana Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Wakati wa kuingia kwangu hapa alisema, na tukaja kwenye kura, tukapiga kura, nikapatikana.
Lakini pia kwa upande wa madiwani na wajumbe wengine waliohudhuria kikao hicho walikuwa na haya ya kusema.
Utata mwingine ambao kama nilivyosema inabidi wabobee kwenye kusoma kanuni, utaratibu na sheria. Akidi ya kuitisha kikao imetimia. Kanuni inasema watu 17 wametimia. Maamuzi yanatakiwa 2/3 ya wajumbe wa baraza lile 17 ndio baraza maalum. Kwa hiyo 2/3 ya 17 mtapiga mahesabu mtapata ngapi?
Aisha Salum, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na kwa ripoti yake hiyo Aisha Salum inatupeleka moja kwa moja katika ripoti ya michezo wiki hii. Timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 wanatarajia kushuka dimbani siku ya Jumapili kuwakabili timu ya taifa ya wanawake Burundi. Ripoti ya Akrem Kumbata inaeleza zaidi.
Kuelekea katika mchezo baina ya timu ya taifa ya wanawake chini ya umri wa miaka 17 dhidi ya timu ya taifa ya wanawake ya Burundi Intamba Murugamba, katibu mkuu wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wilfred Kidao amezungumzia umuhimu wa mchezo huo wakati akiongea na waandishi wa habari.
Kikubwa ni mechi ya kufuzu kwa ajili ya fainali za kombe la dunia kwa vijana chini ya miaka 17 ambazo fainali zake zitafanyika Mwaka huu nchini India. Ya timu yetu inacheza mechi tarehe 12 dhidi ya Burundi kwenye uwanja mkuu wa taifa, mechi ambayo itaanza saa 10 jioni. Ni mechi ambayo ni muhimu sana kwa vijana wetu kushinda, kwa sababu ukiangalia kwa maana ya njia ya kufuzu kwenye kombe la dunia kwa vijana wa kike hawa chini ya miaka 17, ni njia ngumu, lakini inaonekana ni njia rahisi kwa sababu unacheza mechi chache na unaweza kufuzu, kwa sababu kama tutaweza kufuzu raundi ya kwanza dhidi ya Burundi, maana yake tutaingia raundi ya pili ambako tutakuwa na mechi ya kufuzu dhidi ya mshindi wa Ethiopia pamoja na Uganda. Na tukiweza kushinda hiyo mechi ya pili ya raundi ya pili dhidi ya mshindi wa Ethiopia na Uganda, maana yake tutakuwa tumebakiza mechi moja tu ambayo tukishinda tunafuzu kwa ajili ya kombe la dunia.
Kwa upande mwingine, Kidau ameweka bayana kuhusiana kiingilio katika mchezo huo.
Lakini vile vile sisi kama TFF tumeweka mazingira ya Watanzania wengi kuhudhuria mechi hiyo kwa maana ya viingilio vya mechi yenyewe. Kwa maana viingilio ni VIPA tumesema tuweke shilingi 5,000. VIPA ni sehemu ambayo hawazidi hata watu 500 ambao wanakuwa wanakaa VIPA. Kwa hiyo tunaamini ni watu wachache, kwa maana shilingi 5,000. Lakini VIPB tumeweka shilingi 1,000 kwa maana watu ambao watakwenda kuingia kwenye eneo la VIPB. Lakini kwa maana ya mzunguko sasa, watu wote ambao wataingia kwenye mzunguko itakuwa ni bure. Kwa hiyo tumejaribu kuhamasisha kwamba tuwapate watu wengi ambao watakuja uwanjani wenye aina mbalimbali, kwa maana ya ambao wanaweza kaamua kulipia na kukaa eneo la VIPA na VIPB, lakini vile vile na wale ambao ni mashabiki wakubwa wa mpira wa miguu ambao wanaweza kujitokeza na kukaa eneo la mzunguko. Tumefanya hivyo ili kuhamasisha hususani wa kina mama na kina dada wajitokeze kwa wingi.
Aidha, mwenyekiti wa kamati ya hamasa waandishi wa habari za michezo Gift Macha ameomba Watanzania kujitokeza kwa wingi kwenda kuwaunga mkono kina dada hao.
Kwa namna ambavyo wamekuwa wakisaidia kuhakikisha kwamba tunakuwa na timu za wanawake, si tu timu za wanawake, lakini timu za wanawake ambazo zina uwezo wa kushindana kwenye ukanda huu. Na kwenye upande wa vijana nadhani washindani wetu wakubwa kwenye ukanda huu ni Uganda. Timu yao chini ya umri wa miaka 17 nadhani wamechukua ubingwa wa COSAFA hivi karibuni, lakini ndio ambao walikuwa washindani wetu wakubwa kwenye mashindano haya ya CECAFA. Kwa hiyo tuna safari ambayo tunaianza dhidi ya Burundi. Tumekuwa na mwenendo mzuri sana wa kuziunga timu zetu za taifa mkono kwa siku za karibuni. Sisi kama kamati tumekuwa tukifanya jambo la kuhamasisha, lakini Watanzania wote wamekuwa na mapokeo makubwa sana.
Lakini pia Prisca Kishamba pamoja na Tunu Hassan Shenkome wana kamati ya hamasa, kila mmoja ametoa neno kuelekea mchezo huo siku ya Jumapili.
Nichukue nafasi hii kuwaomba Watanzania, wafuatiliaji wa soka, wapenzi wa kandanda, nguvu yote ambayo tumekuwa tukiionyesha kwa timu zetu za wanaume, Taifa Stars, Serengeti Boys, basi tuihamishie kwa timu zetu hizi. Nao wanatamani kutuona tukiwa tumejaa uwanjani, tukiwaimbia, tukiwashangilia pale ambapo mtu akiwa kwenye move ya kwenda kufunga goli, anaposikia sauti zinamshangilia na kumwambia nenda, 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 kuna kitu kinaongezeka. Kwa binafsi niseme kwamba niko hapa kama mwanamichezo, niko hapa kama mwandishi, niko hapa pia kama mtoto wa kike, kwa sababu naona namna ambavyo nchi za wenzetu zimeendelea kufanya vizuri kila siku kwenye soka la wanawake. Sisi ni akina nani tushindwe? Tunaweza. Tuwaunge mkono TFF na niko tayari kwa hilo, na ndio maana niko hapa.
Siku ya Jumapili ndio siku yenyewe. Kwa hiyo sisi ni kutoa tu hamasa. Kwa wale ambao tunaandika, basi tuhakikishe kwamba tunaandika mambo mazuri ambayo yanahusu vijana wetu, ili basi hata watu wanapokuwa wanaangalia magazeti ama wanasoma wanafahamu kuna nini ambacho kinaendelea sasa hivi. Lakini kwa sisi ambao pia tuko redioni tunapaswa kuzungumza kwenye TV pia alikadhalika. Tujitahidi tu kuendeleza hili ambalo tunalo, ili basi Watanzania na ambao wanatufuatilia wajue kile ambacho kinaendelea kwa upande wa wanawake. Mengi yamezungumzwa, ubora waliokuwa nao vijana wetu, hakuna ambaye anapinga kwa sababu sote tumewashuhudia.
Akrem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Ripoti ya Akrem Kumbata inakamilisha ripoti za wiki kwa siku hii ya leo. Kwa niaba ya timu nzima iliyoandaa ripoti za wiki, ni kushukuru mtazamaji kwa kuungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami Filipina Ndwata. Kwa heri mpaka wakati mwingine.
Tanzania ana haki ya kuila keki ya taifa. Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.